Ya tano anaisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni khilafa au thumma takunu khilafatan ala minhaj an-nubuwa, utarudi utawala wa khilafa utakao zingatia mwenendo mzima na sera za utume, kwa maana khilafa itakayokuja kama vile ilivyokuwepo wakati kina Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hivyo utawala ule utarudi na hauko mbali tena na hapa tulipo sasa. Na utawala huu wanazuoni takriban wengi sana, sasa kusema wote, lakini wengi sana wanakubaliana kwamba huu ni ule utawala unaotajwa kwenye hadithi nyingine za ujio wa al-Imam al-Mahdi. Yeye ndio atakayekuja kusimamisha utawala kama huu. Kwa hivyo atakapokuja al-Mahdi, maanake mambo sasa yatabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayozungumzia kuhusu Mahdi anasema atakuja wakati dunia ikiwa imejaa dhulma, imejaa jeuri na kibri na kila aina ya uchafu. Atakuja, atasafisha, ataondosha jeuri zilizokuwepo, ataondosha dhulma zilizokuwepo, na ataijaza hii dunia haki na uadilifu, na watu watakuwa wenye kushikamana. Kwa hivyo haya ndio mambo yanayotarajiwa. Hii itakuwa ni awamu ya tano. Lakini kwa kuwa siku zote awamu hizi inapoisha moja inapoingia nyingine, haiji kama kwamba unachukua kalamu na kwenye karatasi unapiga mstari wako tu. Yani kunakuwa na vitu vinavyoingiliana. Yani nikimaanisha kumalizika kwa awamu na kuanza awamu nyingine, kutakuwepo vitu ambavyo ni vya awamu hiyo inayokuja vitakuwa vinaanza ishara zake hapa katikati, kuonyesha kwamba tunaingia ile smooth transition kutoka kwenye awamu kuingia awamu nyingine. Nachokusudia hapa ni kwamba hii smooth transition hivi sasa sisi tunaishuhudia katika uongozi uliopo Uturuki, ama utawala wa Uturuki kwa hivi sasa. Na nasema hivi kwa sababu watawala wa Uturuki ama rais wa Uturuki hasa mwenyewe, lakini hayuko peke yake, na hakika yuko na wenzake wengi sana. Wao hivi sasa wanahisi ya kwamba awamu ya tatu ilimalizikia kwao na awamu ya nne imeanza baada ya wao kuporomoshwa pale. Kwa hivyo wanahisi kama wana jukumu fulani wao, na wanahisi kama kwamba labda wao pengine ni kama waliutelekeza ulimwengu wa Kiislamu. Sasa ile kitu kinachoitwa guilty consciousness, yani ile mtu kuhisi kwamba kakosea, anataka kurekebisha. Kwa sasa hawa wanataka kurekebisha pale walipokosea, si kwamba wamekosea au kwamba huyu anataka yani ana wajibu kurekebisha, lakini katika mabadiliko ya kiumma, yani vitu kama hivi huwa vinazungumzwa na huwa ni vitu vya kawaida. Na ndio maana katika sera za huyu rais aliyopo hivi sasa, mara nyingi sana tunamsikia anapozungumza au anapofanya vitu vyake, yeye anazungumzia tarehe ya mwaka 2023. Anahitaja sana sana sana, na wala hakuanza leo wala hakuanza jana. Ameanza kuzungumza habari ya mwaka 2023 takriban miaka 10 nyuma iliyopita. Anasema kwamba ifikapo mwaka 2023 sisi tuna jambo letu, sisi tuna jambo letu 2023. Na kila siku anarudia kauli yake hii, lakini kila siku kunafanyika mambo makubwa makubwa. Baada ya kuzinduliwa mambo kama hayo ama baada ya kutolewa taarifa ya mambo kama hayo, huwa mwisho anasema ni sehemu ya maandalizi ya 2023. Kwa hivyo ni mambo mengi sana yanayokuja, na mambo haya yamechanganya nguvu za kijeshi, za kivita, aina ya silaha wanazotengeneza ambazo ni za kisasa, ambazo ni silaha hakuna nchi nyingine ambayo wameweza kufika pale walipofika wao, nguvu za kiuchumi na mfano wa vitu kama hivi. Mambo mengi sana kwa hakika ambayo tunasikia sote yani katika vyombo mbalimbali. Kwa hivyo hii tarehe ni tarehe kubwa sana ya 2023. Kuna jambo kubwa ambalo litakuwa linatokea. Hatujajua hasa ni jambo gani, lakini tunadhania kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo tunavyoshuhudia kwamba 2023 ndiyo itakayokuwa mwisho wa awamu ya 4 na kuanza kwa awamu ya 5. Kwa maana hiyo tunaelekea katika awamu ya mwisho ambayo ndio dunia sasa inakwenda kumalizika. Lengo la kuzungumza hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kufahamu sisi tulipo hivi sasa, tulikotoka na tunakoelekea, lakini pia kujenga imani zaidi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kile alichokisema yeye Zaidi ya miaka 1400 iliyopita, yani ni ukweli na ushahidi kwamba ni ukweli ni haya matukio ambayo tumeyapitia kwa haraka haraka. Lakini tatu, tufahamu kwamba sisi katika kujua tarikhi kama hizi tunatakiwa kufanya yale yaliyokuwa ni ya faida, yaliyokuwa ni ya maslahi kwa sisi katika maisha yetu ya huko tunakokwenda. Haitakuwa na maana yote kusoma historia bila kujitayarisha na huko tunakokwenda. Kwa hivyo sisi tunataka tujue kwamba tuko mwisho wa zama, tuko mwisho wa wakati. Kitakachotufaa sisi kuondoka nacho hapa duniani ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutashuhudia awamu ya tano itakavyoanza, Allah amepanga hivyo. Ikiwa hatutakuwepo sisi, watakuja wengine watashuhudia na wataona. Kisa sisi hapa tuelekeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na turudi kwake na tuanze kutekeleza maagizo yake, amri zake na kuishi kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi itakuwa tumejinusuru nafsi zetu na itakuwa pia tumemsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema, mkitaka kuwa pamoja na mimi basi na nyinyi nisaidieni kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hivyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuwafikie, atupe ilmu yenye manufaa na atunufaishe kwa kile alichotufundisha, na atuwafikie kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri zake, na tuishi maisha ambayo ni yenye kumridhisha. Tunapoondoka hapa duniani tuondoke tukiwa tumepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.